Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nipate nafasi ya kuchangia katika wizara hii muhimu. Mwaka 2011, 2012 nilipata nafasi ya kuhudhuria mkutano uliowekwa pamoja na USAID pamoja na SAGCOT pale ubalozi wa Marekani. Wakati huo mimi nilikuwa msimamizi wa idara ya ukuzaji biashara M-Pesa, na nilikuwa nimekwenda pale kwa sababu ya kutaka kusaidia sekta ya kilimo ili kuona namna gani kwa kutumia mtandao tunaweza tukawasaidia kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na kilimo, upatikanaji wa ardhi, upatikanaji wa pembejeo na vitu vingine hivyo kwa ajili ya uwekezaji. Katika kikao kile alikuja mkuu wa USAID duniani wa 16 kwa wakati huo, alikuwa anaitwa Rajiv Shah. Katika mazungumzo yake nilimsikia akisema, "I am not convinced with the progress of SAGCOT and I therefore consider to withdraw." Akiwa anamaanisha kwamba hakuridhishwa na hatua ambayo SAGCOT walikuwa wameifikia wakati ule. Sema wao ni statement hiyo, pengine wao walikuwa pengine ni wafadhili wa huo mradi. Nini ambacho hakuridhishwa nacho? Kwamba SAGCOT ilitakiwa iandae ardhi kubwa kwa ajili ya uwekezaji, lakini mpaka wakati ule SAGCOT ilikuwa haijafanya hivyo, na wawekezaji wa Marekani inaonekana walikuwa wanataka ardhi kubwa. Unajua mwekezaji wa Marekani anaweza kawekeza mkoa wote wa Dodoma. Sasa SAGCOT ilikuwa haijafanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo inaonekana USAID walisema wanataka kujiondoa. Sasa ushauri wangu ni nini katika hiki chombo? Hiki chombo ni muhimu na kiliundwa katika awamu ya 4 ya serikali yetu, na nia yake ilikuwa ni kutaka kusaidia kilimo kiweze kukua, kutafuta masoko, kutafuta ardhi ya uwekezaji. Sasa nataka niombe serikali katika chombo hiki ione uwezekano wa kukifanya chombo hiki kifanye kazi kama tulivyofanya kwenye REA, kwenye umeme tumeweka REA, kuna mfuko wa REA, kwenye maji tumeweka RUWASA, lakini pia kwenye barabara tumeweka TARURA, na kwenye kilimo tuitumie hii SAGCOT ili iweze kusaidia wakulima kutafuta masoko, lakini kuleta wawekezaji. Katika mpango wa maendeleo tumesema hivi kwamba tunataka tuandae mazingira wezeshi, lakini pia tutafute ajira kwa ajili ya vijana pamoja na masoko. Ukileta wawekezaji wakubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, huhitaji kuhangaika kuisumbua serikali kutafuta masoko. Kwa mfano ukienda pale Rungwe, nishakutana na mkulima mmoja anaitwa Robert Kruger. Yeye alitoka Zimbabwe analima pale. Ana soko lake yeye mwenyewe kwa wiki nafikiri anatakiwa kupeleka makontena 50 Ulaya ya parachichi. Kwa hiyo ametengeneza wakulima wengine wengi, outgrowers. Hatuhitaji serikali, maana mle jamaa tayari ana soko. Ukienda Iringa pale iko ASAS. Yeye anafuga na anatengeneza hizi yogurt, lakini sasa hivi anapata lita 40,000 kwa siku na yeye anataka 100,000. Kwa hiyo ametengeneza wafugaji wengi ili wamsaidie kupata maziwa na bado hayatoshelezi. Kwa hiyo maana yake hii SAGCOT kama tutaiwezesha ikapata pesa, lakini zamani nimeangalia hapa kwamba hii SAGCOT ilikuwa ina garantia ya serikali. Kwa hiyo ukiipa garantii hii SAGCOT, unaiwezesha iende ikatafute wafadhili yenyewe, ili ikipata wafadhili wawekeze kwenye kilimo, na hawa SAGCOT wakipata fedha, kwa mfano hii SAGCOT Catalyst Fund itaweza kwenda kuwakopesha wakulima, itaenda kutoa elimu na kuweza kuwatafutia masoko. Kwa hiyo utakuta kwamba hatuna haja sasa ya kuona kwamba hawa wakulima wanahangaika na soko au wahangaike kwenda kwenye mabenki kupata zile riba kubwa na za muda mfupi. SAGCOT inaweza kuamua kwamba iweze kutoa riba za muda mrefu na kuwasaidia wananchi, lakini pia kama wakitengeneza viwanda vidogo vidogo kwenye kilimo, soko litakuwepo. Kwa mimi niombe mfuko huu wa SAGCOT uwezeshwe na serikali, na mpango wake wa kwanza ulikuwa kwamba huu mfuko ushughulikie sekta zote, mifugo pamoja na kilimo. Na kwa mpango huo nilikuwa na shauri ikiwezekana huu mfuko usikae kwenye kilimo, ukae kwa waziri mkuu ili aweze kuuratibu, kwa sababu sasa ushughulikie sekta zote na uweze kwenda nchi nzima, usiende nyanda za juu kusini peke yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa na mengi, naona muda wangu hautoshi, nilo tu moja linatosha kuchangia kwa leo, pengine mengine nitaandika ili serikali iweze kuangalia nini cha kufanya. Naunga mkono hoja, asante sana kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Jackson Kiswaga.